Uchumi wa bluu ni dhana ambayo imeanzishwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lengo la dhana hii ni kuleta ukombozi kwa wananchi wa Zanzibar na kuwafanya wanufaike na rasilimali za bahari ikiwemo uvuvi na kilimo cha mwani. Wakulima wa mwani wa mkoa wa Kaskazini Pemba ni miongoni mwa wanufaika wa dhana hii ya uchumi wa buluu. Ni dhahiri shahiri kwamba ukiwa mkoa wa Kaskazini Pemba na ukazungumza na wakulima wa mwani, basi hawatoacha kulitaja jina la mke wa Rais Mama Mariam Mwinyi ambaye amejitoa kuwasaidia vifaa na nyenzo za kuendeshea kilimo hicho. Kupitia taasisi yake ya Zanzibar Maisha Bora, Mama Mariam amejipambanua kwa wakulima wa mwani kwa kuwapatia boti, viatu, maturubali na chanja za kuanikia mwani. Katika kuhakikisha vifaa hivyo alivyokabidhiwa wakulima vinatumika, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu amewatembelea wakulima wa mwani wilaya ya Micheweni na yafuatayo ni mazungumzo yake.
Mama Mariam ni mkombozi wa wanawake wenzake. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba anawasaidia na anawafikisha pale ambapo mmepakusudia. Ndugu zangu, niseme kwamba mwani sasa hivi Mheshimiwa Rais ameupandisha bei. Na mnaona tulikuwa tunanunua mwani, tunakwenda kulima shamba, mwani unauzwa 400 hadi 600. Kafika mtu 800. Lakini yeye kawaanzishia 2000. Na nataka niwaambie kwamba sasa hivi ameshawajengea kiwanda cha mwani cha kusarifu mwani pale cha Manango. Mwani wenu utaongezwa bei kwa sababu pale mkipeleka utakuwa unasarifiwa ule mwani, mnaweza mkafanya na vitu vingine ambavyo vitawaletea tija mara mbili zaidi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuendelee kumuunga mkono Mama Mariam Mwinyi katika kufanikisha yale ambayo wameyakusudia. Na mimi naamini kwamba leo mkiwa mmefanya hivi, boti anaweza akaja kaongezea na boti nyingine, kwa sababu tutamleta ili na yeye aone mafanikio yenu. Lakini na mimi nathibitisha kwamba chaga hizi ambazo amewaletea zitaweza kuwasaidia nyinyi kuwa na mwani bora. Tumeelewana vizuri? Mmesema nyinyi wenyewe kwamba mwani mlikuwa mnauanika chini, ulikuwa hauna thamani, ulikuwa unaingia michanga, lakini pia na uchafu mbalimbali. Kwanza tuupende mwani wetu, tuipende kazi yetu, tuupende na mwani wetu, kwa sababu mwani safi ndio utakuwa na kiwango kikubwa cha bei. Lakini tukiwa tunaweka kwenye mchanga, hatuuthamini, hatuwezi kupata bei, na tunaweza kuharibu biashara yetu hata kwa Zanzibar nzima, tukaonekana mwani wa Zanzibar ni mchafu, jambo ambalo hili mwenyewe wenyewe mmethibitisha. Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa. Mimi niwaambie kwamba jitihada hizi ambazo amezileta Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Micheweni, tutakuja tena kwa mara nyingine ili na yeye sasa aone kile alichokitoa kinacho vipi kinafanywa kazi. Niwaahidi salamu zenu nitampelekea. Na hizi salamu ambazo mmesema kwamba nyinyi mnatamani kuona kwamba mnafanikiwa zaidi, nimuombe Mwenyezi Mungu kupitia hadhara hii awafanikishie ili muweze kuendelea zaidi.
Hakika wahenga walisema kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Suala la kutunza mwani ili uwe na ubora nao litachukua nafasi yake.
Tushirikiane na Wizara ya Uchumi wa Buluu kuelekeza nguvu zetu kuanika mwani wetu katika chaga. Kufanya hivi kwanza ni kujidhoofisha sisi wenyewe. Mwani huu ukiuanika pale hadhi yake ni kubwa, na hapa tunapofanya tunaweza tukapoteza ile hadhi, kwa sababu mwani ukiingia mchanga, ukiingia mvua kule bado mna fursa kubwa sana, kwa sababu bado kuna maturubani, mwani haupati mvua. Kwa hiyo nawatoa wito, jitahidini sana wananchi, na sisi hatutaki tutumie nguvu. Hatutaki tutumie nguvu. Tunataka kuwaelimisha ili muelewe, muone faida ya kuweza kuanika mwani kwenye chaga.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Dr. Salim Mohamed Hamza, naye alitoa neno kwa wakulima wa mwani.
Na tunakoelekea, kwa sababu kile kiwanda kile pale cha Manangu kuna mpango wa kuongeza na bei, sawa kwa, lakini bei itaendana vipi muhifadhi mwenyewe. Lakini pia hii ni mifano ya kuonesha kwamba kuna haja sasa kubadilika, badala kwamba tumezoea kuanika pale chini, sasa tutafute namna ya kuuza. Manake hichi ni kikundi wenyewe, mnaweza mkajiorganize nyinyi wenyewe mkafanya japo moja moja ili mkaenda mbele. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni mambo ya kujifunza, lakini mambo ya kujitayarisha pia. Kile kiwanda kikianza kufanya kazi, ukiambiwa kile mwani kwa mfano 2500 kwa mfano, sijasema kama itakuwa bei yake.
Nakusikiliza.
Ushanifahamu? Kwa hiyo 2500 maana yake umepata pesa ya ziada ya kuweza na mwenyewe kujiongeza. Maana yake haitakuwa 2500 kwa mwani tunaonika pale chini kama vile. Utakuwa ni mwani ambao utakuwa unahitaji thamani, unahitaji kuengwa engwa maana yake.
Je, wakulima wa mwani nao wamepokeaje vifaa hivyo kutoka kwa Mama Mariam Mwinyi?
Kwa kweli sisi kama na kikundi tunashukuru na tunamshukuru Mama Mariam kwa kutuletea vifaa hivi vilivyotukomboa sisi katika shughuli zetu za mwani, kwa sababu tulikuwa mbali sana. Lakini pia si haba kwa kujaaliwa na moyo huu mkunjufu Mama Mariam na kutukumbuka sisi watu wa chini wote huku tuliko, na akatuona sisi. Lakini pia hatutoacha chochote kushukuru zaidi na wenzake wengine ambao wanaongozana nao hapa kutufika leo hii, kwa sababu Machanja ametupa mwongozo ulio mzuri sana kwa kukausha mwani, kwa sababu tulikuwa tunapata tabu, tulikuwa tunauanika pwani chini kwenye majani, ulikuwa kwa kweli hauko salama. Lakini kuanzia tangu siku tuliokabidhiwa machanja haya, kwa uchache wa mwani uliopo saa hizi, kwa sababu saa hizi hamna mwani ule mwingi, lakini huo huo kidogo tunaupata tunaweka kwenye machanja, tunaona uko vizuri na uko salama, tofauti na ule tuliotukianika chini. Lakini pia kutokana na hayo machanja tuliopewa, tulipewa na maturubali ambayo yanatusaidia sana sana kutokana na mvua, kwa sababu tunapoanika mwani wetu kwenye machanja pia tunaweka na ile turubali juu, inapokuja mvua hauathiriki mwani wetu. Lakini pia vile vile tunashukuru zaidi pia kwa usalama wa kujilinda mwani wetu, pia na kama tunapoweka kwenye uwanja wa mpira, wachezaji mpira kutuharibia, wanakuwa pia hawapati kutuharibia kwa sababu upo juu na umetulia. Lakini pia vile vile tunashukuru na boti zile ambao alitupa Mama Mariam kwa usalama wetu wa kwenda kule baharini. Tulikuwa tunakwenda maji kina kirefu, tulikuwa hatuna boti, tulikuwa usalama ni mdogo, lakini tulipopata boti tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna amani ya roho zetu.
Jina langu ni Mtumwa Abdalla Hamadi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Tumaini Micheweni. Ni miongoni mwa tuliofaidika na vifaa vya Mama Mwinyi ambavyo kwa tunavifanyia kazi. Miongoni mwa vifaa hivyo ni kama hii hapa mashine na vitu kadhalika, ili kuendeshea shughuli zetu. Kwenye usarifu katujenga kwa mashine, na pia kwenye sekta ya mwani katujenga kwa vifaa mbalimbali ambavyo kwa tunatumia chaga za mwani na kamba za kuanikia na boti na mashine yake na vifaa vingine kadhalika.
Mama Mariam Mwinyi namshukuru sana, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu yeye na familia yake na viongozi walioko katika serikali ya SMZ. Mwenyezi Mungu ape maisha marefu, wauzosiwe husda hasara. Tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa zamani tukilima mwani katika maji madogo, lakini sasa hivi tumepata vyombo vile tunakwenda katika maji makubwa. Mimi napenda uongozi siku moja uje ukatutembelee ukaone huko tunakokwenda kufanya hizo bidii zetu. Tuko mbali sana sasa hivi, tulikuwa padogo lakini tumekuwa pakubwa.